Simba.
Hatujamaliza.
Mmemaliza hamjamaliza?
Hatujamaliza bado wanakuja.
Kumbe jana shule ilikuwa haijaisha.
Tulijisahau.
Mlijisahau.
Ndio maana tumekuja leo tuje tumalizie. Yeah.
Leo mlijua mnakuja kumaliza kwa kuzika tena kwa kusafirisha.
Leo tuliamua, tuliamini leo lazima tuje kushinda. Tulijua tuwezi tukapotea wote. Lazima wenzetu wamejipanga.
Aha, hapa nimekuelewa kwamba wewe ulikuja ukiamini kwamba leo furaha itakuwepo.
Yeah. Niliamini hivyo, niliamini na hata kwenye kutabiri japo nilikosea, niliamini Yanga atashinda goli 2, lakini kwa shukuru Mungu amepata goli la 3 ya.
Wewe ni moja ya watu ambao umekuja leo kushuhudia mpira wa Yanga. Tueleze namna ambavyo uliutazama kuanzia mwanzo mpaka dakika 90 zinaisha.
Kwangu mimi japo sio mchambuzi,
Kwa maoni kama mshabiki.
ila sasa kwa maoni yangu mimi kwanza kabla ya yote nilimfuata tu Mudathir Yahya.
Ehe.
Yani nilimfuata Mudathir Yahya.
Ulimfuata? Ulimfuata wapi?
Yani kuja kuangalia hii mechi
Ah, ulimfuata Mudathir Yahya.
nilimfuata tu Mudathir Yahya peke yake. Kwa nilivyokuja nimemwangalia ndani ya dakika 65 kama sikosei kacheza. Nimekuja kugundua uongozi wetu uliteleza. Kama kweli walimhitaji yule mtu wangemsajili yule Mudathir. Yeah.
Kwa mngekuwa na yule kuliko sawa dogo.
Sawa dogo hamna kitu, sawa dogo hamna kitu.
Wewe unaniambia kweli kwamba bora Mudathir kuliko sawa dogo?
Hamna kitu. Amini, amini. Yaani bora Mudathir. Mimi nachokwambia cha kweli, ukitaka kuniamini msimu unaokuja, yule sawa dogo yule hakai Simba.
Hakai.
Hakai.
Wananchi leo wameupiga.
Kweli wameupiga tena unamwagika.
Video inaishi sasa hii ya tatu hiyo wakati nachola.
Unamwagika. Niwapongeze wanayanga, mpira leo ulikuwa ni mkubwa sana. Mpaka mimi mwenyewe nikaa nimesahau nikahisi nacheza na Raja, kumbe ilikuwa ni Yanga.
Sasa.
Kweli nimeenjoy.
Angalia huko.
Leo umeenjoy.
Nimeenjoy mpira.
Umeenjoy soka eh?
Alafu naona huyo anakuchokoza kaja na jezi yake imeandikwa Raja Casablanca.
Hivyo ndio sana.
Yuko ana haki, ana haki.
Ana haki ya kuchokoza.
Kwa sababu najua.
Ya, ana haki kwa sababu Simba ana uwezo kweli wa kucheza na Raja.
Nadhani amejifunza kitu kwamba Yanga
Hawana.
Ya.
wala Yanga.
Asante.
Hivi tuwashumu Yanga angepewa cheza na Raja kingetokea kama cha jana?
Kwa timu hii nadhani
Ya Yanga.
Sema kweli.
Raja angefungwa.
Safi. Wewe una akili.
Nisiwe mnafiki.
Sawa sana.
Raja angecheza na Yanga.
Wewe una akili. Wewe una akili.
Raja angecheza na Yanga, Yanga angeshinda kwa sababu unajua mimi nataka
Huyu ana akili. Mashabiki kama wako wachache ndani ya nchi hii
Kabisa.
nikwambie kuna watu wanaweza kaona kama labda mimi naongea umamluki.
na inabidi walindwe.
Hapana.
So mamluki.
Kuna muda lazima uongee mpira. Mpira uliopigwa. Kwanza Yanga wanakuonesha kitu kimoja. Aziz Ki anakaa bench, Faisali hayupo, Morrison hayupo, Mauya hayupo, Shoboi hayupo.
Wote hao.
Umeona? Sasa wale wale walioanza ni wa moto vibaya mno. Yaani kuna muda unatamani asiingie Kisinda, kuna muda unatamani asiingie Faridi Musa na hajacheza. Kiukweli wenzetu wana timu.
Wenzenu umekubali.
Wana timu. Yaani wana timu. Nimekubali. Mimi ndio shabiki wa kwanza kukubali kabisa.
Bana, mashabiki kama wako
Safi sana. Safi sana.
Sasa umesema umekuja kuziangalia dakika 65 za Mudathir
Tuko ni
Eza Shoboi, eza Mudathir Yahya.
Yahya. Mudathir Yahya amecheza dakika 65 afu akatupia goli la pili.
Ya, kama sikosei.
sina change.
Ndio.
Ningekupa kwa sababu
Goli la pili, umejisikiaje mtu umekuja kumtazama afu akaingia kambani?
Kwangu mimi ni faraja, yani mimi sikufichi. Mimi nina mapenzi ya kweli. Mudathir Yahya nampenda na kama ananisikia natamani siku moja hata kama yeye
na lazima atakusikia. Ayoma TV kubwa sana.
nitakupeleka.
natamani aje anipe hata jezi Yanga, nitaiweka ndani.
Nitakupeleka. Kweli?
Utaiweka ndani.
Nitaiweka ndani kwa sababu
Uko tayari. Bana, kuna jezi hapa mtu anataka kujitolea.
nilipenda kama uongozi wetu
Alafu zile mpya za kimataifa.
Kina 20.
ya wanajitahidi kutoa jezi. Hata tukija
Ungependa uongozi wenu ufanyeje?
yani ningependa kipindi kile walikuwa wanajihusisha na masuala ya Mudathir Yahya. Nilipenda angemsajili yule, ni bonge moja la mchezaji.
Bana, umekabidhiwa hii.
So
Hii umemkabidhi kweli?
Hii jezi yake nampatia kwa sababu ameongea ukweli na amesema anaipenda Yanga.
Umeipokea?
nimeipokea. Kwa nini katae wakati ni Tanzania? Ingekuwa ni TP Mazembe ningeikataa, ila
Ungeikataa, ingekuwa Raja.
ingekuwa Raja nayo ningeikataa.
Ila umepewa na mwana Yanga mwenzako.
Nimeipokea.
Wewe unajua bei ya hii jezi?
Naijua.
Unafahamu vizuri.
Naifahamu vizuri kabisa.
Bila shaka.
Bila shaka.
Hebu mpe neno moja mwamba huyo.
Kwangu mimi ndo mara yangu ya kwanza kukutana na huyu bwana.
Shabiki wa Yanga.
Ila hawa mimi huyu namjua na jina lake nalijua. Ila kwangu mimi nampa Blaza hongera.
Mimi ni mwenyekiti wa wakali wa VPB. Huyu ni katibu wangu Daudi, ni katibu wa wakali wa VPB.
Ndio.
Hapo huko na kiongozi mkubwa sana wa mwenyekiti wa wakali wa VPB.
Namjua.
Mimi ndio mwenyekiti wao.
Nashukuru.
Kwa hiyo kusaidia hii jezi kwa sababu mbona umeongea vizuri na unaipenda Yanga, naamini toka kwenye matatizo.
Nashukuru sana.
Kuna baadhi ya watu anawafuatilia pale Young Africans kama mdau wa
Toka kwenye matatizo ingia kwenye raha, mdogo wangu. Utaenjoy sana maisha.
utakubali kutoka?
Na utanenepa zaidi hapo ulipo.
Hii nitakuwa navaa kwa sababu hii jezi inauzwa 50,000.
Sasa imepanda kidogo sasa hivi.
Sasa hivi kwenye maduka watu unapata 120,000.
Sasa hivi ukienda dukani unaipata kwa shilingi 100,000, 150,000 mpaka 200,000.
Kwa hiyo utabaki kuwa shabiki wa Simba au utakuja huku upande wa Yanga?
Mimi nitakuwa shabiki wa Simba, lakini hii nitakuwa navaa kwa ajili ya Mudathir Yahya peke yake.
Wakicheza Yanga.
Kwa ajili ya Mudathir Yahya.
Ya.
Fundi wa mpira.
Fundi wa mpira namkubali.
Unamkubali Muda.
Namkubali sana. Na leo nilikuwa namwangalia anacheza mpira, yani amefunga goli.
Piga goli safi.
Kwanza nilikuwa naangalia ni kiungo mkabaji au namba 10. Kuna muda kweli alikuwa ananifurahisha sana. Yani dakika 65. Wengi kocha alivyomtoa hata wengi waka, kwa nini amemtoa Mudathir? Na wengi wameenjoy. Mudathir kweli anajua mpira.
Mudathir?
Anajua mpira. Faisal hata aendelee kukaa kuchimba magimbi huko Zanzibar, aendelee kufuga si samaki chato, atajua mwenyewe, lakini Mudathir kavaa viatu vyake.
Bana, nadhani ujumbe ameupata huo. Huo ameupata huo.
Mudathir amefiti.
Amefiti kabisa.
Ameenea.
Ameenea.
Wewe unasema mwenyewe
Nilikuwa naangalia baadhi ya wachambuzi Wasafi. Kuna siku moja walianza na mjadala wa kumjadili Mudathir Yahya mpaka akanabishana. Nikawa sipati jibu, lakini leo nikasema hapana, ngoja nikamshuhudie Mudathir Yahya. Kwa nini unajua wachambuzi nao kuna muda nakosea.
Mwenyewe kwa macho yako.
Wengi wachambuzi wa Wasafi walikuwa na, kuna mwingine alikuwa ana oh, Mudathir hayupo hivi, mara hivi, mara hivi, lakini kwangu mimi Tanzania hii hapana, siwezi nikakudanganya.
The best.
Fesa nani Mudathir anajua mpira.
Mda.
Mudathir anajua.
Anajua.
Tumemaliza ndugu yangu.
Kutana naye siku moja.
Kwanza kwa performance hii ya Yanga kwenye kombe la shirikisho kundi D, hatimaye anafungana alama na TP Mazembe. Kuna Monastir kule naye atakuwa anafungana naye alama. Unaiona wapi Yanga kwenye kundi hili lakini kwa ujumla michuano hii?
Nisiwe mnafiki, naongea tena, nisiwe mnafiki. Yanga imekamilika kila idara, kuanzia kwenye uwekezaji, kuanzia kwenye timu, benchi, washabiki. Unajua kuna kitu wengi mashabiki watu tunashindwa kukielewa. Niambie, wachezaji wote wa Yanga kikosi kizima kilichoanza leo, wengi hawakutegemea kwamba atakaa benchi Aziz Ki.
Je,
Umeona? Lakini kwa sababu timu imekamilika, hata kikaa benchi Aziz Ki, timu bado
anakaa benchi.
Hamna pengo.
inapambana. Mimi mwenyewe sijaamini, lakini nilikuwa natamani sana labda kwa nini kocha kamwanzisha Morocco?
Hata ulete Arsenal pale anafungwa.
Kwa nini asimwanzishe Kisinda? Kwa nini asimwanzishe Faridi Musa? Yote ni kwamba ni uwekezaji. Simba, uongozi wa Simba uache janja janja, uingie kwenye kuwekeza mpira. Mpira ni pesa.
Nikushukuru na nikutakia kila laheri.
Nashukuru sana.